Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya
Mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo, kipindi ambacho hukufikia kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa lengo la kukufikishia masuala mbalimbali yanayojiri katika sekta hii ya udhibiti usafiri ardhini hapa nchini. Langu jina ni Salum Paz. Ungana nami hadi mwisho wa kipindi uweze kufahamu mambo mengi na mazuri ambayo tumekuandalia katika kipindi cha leo.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Mtazamaji, leo hii tuko hapa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro tukiwa na lengo la kushiriki katika hafla maalum ya utoaji cheti cha uwakala wa kutoa leseni za LATRA kwa chama cha ushirika wa akiba na mikopo wa wamiliki na waendeshaji wa pikipiki za magurudumu mawili na pikipiki za magurudumu matatu hapa mkoani Kilimanjaro. Hawa kwa jina lingine wanaitwa KIBABOT. Mtazamaji, mgeni rasmi katika hafla hii ni Mheshimiwa Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ambaye aliwakilishwa na Bwana Kiseo Nzoa. Huyu ni katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Na hapa katika hotuba yake anaipongeza Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa kazi kubwa iliyofanyika na hadi kufikia hatua ya kutoa cheti hiki. Vile vile anawaasa LATRA kuendelea kutoa elimu kwa wadau hawa.
Niwashukuru sana LATRA kwa heshima walionipa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii adhimu ambayo ni alama kubwa ya mwanzo wa mabadiliko ya nchi yetu kupitia mkoa wa Kilimanjaro kwa kutoa cheti cha kwanza kabisa Tanzania kwa wakala wa LATRA kupitia vyama vya kuweka na kukopa, yani Savings and Credit Cooperative Societies SACCOS. Katika kutambua mazingira bora na rafiki ya shughuli za kibiashara na huduma katika mkoa wetu, naomba sana kuwapongeza LATRA kwa kuonesha kwa vitendo uwezeshaji wa vijana wetu na ubunifu, ambapo hafla hii ya leo ni ushahidi wa fursa zinazotolewa na serikali kwa wananchi wake. Sote tumesikia namna ambavyo viongozi wa KIBABOT SACCOS Limited wakielezea namna wanavyonufaika na fursa hii ambayo imewafanya watambulike na waaminiwe na taasisi zingine za umma na kuwafungulia fursa zingine mpya za kujiongezea vipato. Ofisi yangu itaendelea kutoa ushirikiano wote unaohitajika ili LATRA na KIBABOT SACCOS waweze kupata mafanikio yanayotarajiwa. Mafanikio ya kuanzisha uwakala wa LATRA kupitia SACCOS hii tayari yameanza kuonekana kwa kipindi kifupi ambapo KIBABOT SACCOS walipopewa ridhaa ya kuanza kufanya kazi hii. Niwaombe LATRA waendelee kutoa elimu ya masharti ya leseni za usafirishaji wa abiria zinazotolewa na wanachama wa KIBABOT SACCOS, na niwaelekeze viongozi wa KIBABOT SACCOS kuhakikisha wanachama wao wanatii sheria bila shuruti, pia wasimamie sheria, kanuni na taratibu za usafiri ili usafiri huu uheshimike kama ajira na utuwezeshe Watanzania kujivunia kama ilivyo mifano ya baadhi ya nchi jirani kama vile Rwanda, ambapo huduma ya pikipiki ya bodaboda zimepambanua kwa utii wa sheria na kulipa mapato ya serikali.
CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, anatueleza idadi ya leseni zilizotolewa na KIBABOT SACCOS kutoka mwezi wa 5 mwaka huu 2026 mpaka mwisho wa mwezi wa 8. Na pia anatueleza manufaa ya kiuchumi au kiasi cha pesa ambazo zimeingizwa na chama hiki ndani ya kipindi hiki kifupi.
Katika kipindi cha kuanzia tarehe 8 Mei mpaka tarehe 31 Agosti mwaka huu, wenzetu wa KIBABOT SACCOS wametoa leseni 556. Wameweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 12,232,000. Kwa hiyo asilimia 20 ambayo wanastahiki kwa muda huu wa miezi minne ni shilingi milioni 2,446,400. Hivi ninavyoongea, wakati nakuja hapa nilimwambia mhasibu baada ya kuhakiki tumeridhika na hizo fedha zimeshakwenda benki. Tukupe Mgeni rasmi utatuomba uwakabidhi hundi ya mfano. Kuna jambo lingine umelizungumza hapa katika, nikawa na note hapa. Mmeomba tuwaongezee zaidi ya bodaboda muende kwenye teksi kwa sababu ziko kwenye eneo la magari ya kukodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sina mashaka na KIBABOT SACCOS. Teksi ada zao ni shilingi 35,000. Kwa hiyo itawaongezea pia mapato. Kwa hiyo kuanzia sasa nafikiri teksi bubu Kilimanjaro zitaishi. Nimewakabidhi. Nimeridhia na tutawaandikia rasmi maamuzi yetu ya kukabidhini, pia msimamie na kutoa leseni za teksi katika mkoa wa Kilimanjaro.
Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya.
Mtazamaji, baada ya kuwa KIBABOT SACCOS wameshakabidhiwa cheti cha kutoa leseni za LATRA, nimepata nafasi ya kutembelea hapa Moshi mjini ofisi za KIBABOT tupate kusikia namna ambavyo kazi zinafanyika hapa na mazingira mbalimbali yaliyopo ikiwemo changamoto na fursa zilizopo katika utoaji wa leseni za LATRA. Tupate kuwasikiliza.
Mimi hapa akija mteja wangu nikimpokea, swali langu la kwanza baada ya kumkaribisha huwa namuuliza bajaji yako ruti yake ni ya wapi? Maana kuna kama KCMC, kuna Rau, kuna Bonite na nyingine nyingi. Kwa hiyo akija nikimuuliza anaweza akaniambia mimi ni wa KCMC. Ili kuhakikisha kama ni wa ruti husika, huwa tunaomba leseni iliyoisha ile, wanakuwa na cover note. Ile akinipa nikiangalia inaonyesha ruti ilikuwa ni ya wapi. Kwa ile nikiridhika nachukua kadi yake. Baada ya hapo ninamuomba namba za simu, sio za dereva, za mmiliki wa chombo. Ananipa namba za simu na nikipokea namrekodi kwenye daftari langu la ruti husika, ambapo narekodi taarifa zake zilizopo kwenye kadi. Hiyo inatusaidia, yaani tushafanya utaratibu mzima wa kumtafutia control number na kumpa leseni, huwa tunamsainisha ili asije akapoteza leseni akaja kurudi akasema hakupewa. Sisi tunakuwa tuna uhakika huo. Na pia tuna Excel sheet ambayo tuna rekodi taarifa za kila siku kwa leseni tulizokata. Hii inatusaidia kutunza taarifa za kiofisi. Japokuwa hata kwenye mfumo unazikuta muda wote, ila sisi tunapenda kutunza kama wenyewe. Kwa siku moja naweza nikahudumia wateja zaidi ya 30, kwa sababu sio jambo ambalo linachukua muda mrefu. Na hata wakija 50 naweza kuwahudumia, kwa sababu ni jambo, yani kuanzia unavyoanza kutoa leseni, yani kuanza kuingiza taarifa mpaka uje upate control number, haziwezi isha hata dakika 5, hazitaisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaweza ukalifanya kwa ndani ya muda mfupi na likakamilika, kwa sababu mtandao wetu pia uko vizuri. MIT pia wameboresha mfumo wao, haulodi sana, yani taarifa ukiingiza ni hapo kwa hapo zinakuletea majibu.
Mtazamaji, kama tulivyoweza kumsikia dada Winfrida Kiondo akiwa yeye ni mmoja kati ya Watanzania waliopata ajira kupitia KIBABOT SACCOS ambayo inafanya kazi za uwakala wa kutoa leseni za LATRA. Nipende tu kutoa rai kwako wewe mkazi wa hapa Moshi au maeneo ya jirani, kwa maana ya ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, unaweza kukaitumia vizuri fursa hii kwa kufika ofisi za KIBABOT na uweze kupata leseni yako kwa njia nyepesi kabisa. Hii ikiwa ni sehemu ya juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwafungua wananchi kiuchumi, kufungua fursa mbalimbali za wananchi kunufaika kulingana na mazingira yao wenyewe ya utendaji kazi.
Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, hapa nilipo ni kituo cha bajaji hapa Moshi mjini, na kituo hiki ni moja kati ya wanufaika au wanachama wa KIBABOT SACCOS. Je, kituo hiki na wanachama wake wamenufaika vipi na huduma hii ya kutoa leseni zao wenyewe na namna gani basi wanafanya kazi zao hapa katika kituo chao na maeneo mbalimbali ambayo wanaenda? Tupate kuwasikiliza.
Ni kazi maalum, sio ya kihuni wala sio ya kubahatisha. Ndio maana mnaona kama sasa kufikia hatua na serikali yetu kuona kwamba hawa watu wanathaminiwaje, imefikia mahala na kutufungulia SACCOS kwa ajili ya kutupiga tafu. Yaani ambapo sasa ukiangalia kama dereva kipindi hichi chote ambacho tulikuwa tunafanya kazi kwa kuungaunga, na sasa hivi tumeletewa mpaka SACCOS. Na kwa wale ambao tulishafanya maendeleo na tunafanya maendeleo ya kusomesha, kujenga, ambapo tulikuwa tunategemea tu uzungushe 200, 300, 100 ngapi, na sasa hivi kuna SACCOS ambayo inaweza kutupiga tafu. Tunajiona kwamba ni watu sasa hivi ambao tunaenda kupaa juu zaidi na kufika viwango ambavyo ni vya tofauti sana kwa namna watu wengine wanavyotufikiria kuona kama labda dereva bajaji ni mtu ambaye ni yani tuseme ni maskini au hana talenti na maisha, kwamba sasa inaenda kuonekana kwamba bajaji ni fursa, bajaji ni hatua ambayo mtu unaweza ukaipitia na ukafika katikati ya watu wengine ambao wanatazamiwa kwa jicho lingine kwamba wao labda wana uwezo sana. Kwa hiyo bajaji ni changamoto na ni ngazi ya kupanda viwango vingine.
Mtazamaji, Bwana Saidi Adam Salehe ni mmiliki wa bajaji katika kituo hiki hapa Moshi na pia ni miongoni mwa viongozi wa kituo hiki hapa. Yeye atatueleza namna ambavyo wanachama wa kituo hiki wanavyohamasishana kuhakikisha kwamba wanatii sheria mbalimbali za usalama barabarani na sheria za utoaji wa huduma bora kwa mujibu wa masharti ya leseni wanazopewa na LATRA. Vile vile atatueleza jinsi ambavyo wamenufaika na huduma hii ya kutoa leseni kwao wenyewe.
Baada ya kupata usajili wa chama chetu na hii SACCOS yetu, kuna fursa tunazozipata sasa sisi. Kisha yani kila bajaji moja unapokuwa umeshailipia tayari kuna pension inarudi kwenda kwenye chama. Hiyo pension ikirudi kwenye chama, sisi kama madereva au wamiliki au waendeshaji wa kawaida tunarudi kwenda kuzikopa zile hela. Tunazikopa zile hela, tunapata faida sisi baadaye. Unaweza ukafanya kama una biashara yako ndogo ndogo, au ni mtu unatamani siku moja uingie kwenye bajaji uwe sehemu ya wamiliki. Kwa hiyo inakuwa wastani wa fursa ziko namna hiyo. Sisi kama viongozi tumetengeneza uaminifu kwanza sisi kwa hawa ambao tunawasimamia. Hatukumaanisha sisi ni wajuzi sana wa sheria au wasomi sana, hapana. Yaani hatua ya kwanza tumefanya sisi baada ya kuwa viongozi kwa madereva hao ambao sisi tunatokana na madereva, sawa, tukawa waaminifu na wao wakajenga uaminifu kwetu. Baadaye tumekuja tumekuwa na vikao vya mara kwa mara. Kwa mfano kama mimi ndani, labda leo tu nikudhibitisha, kwa mfano kama leo nimeokoa miwani ya watu kama watatu hivi. Wa kwanza kapoteza miwani na wiki mbili, miwani ya thamani ya 400,000, kaisahau kwenye bajaji. Dereva wa bajaji kaikuta bajaji siku hiyo hiyo akaniletea mwenyekiti, kuna miwani iko hapa. Nimekaa na ile miwani wiki ya kwanza, wiki ya pili, nimetangaza kwenye grupu, maana tuna grupu la bajaji za KCMC. Mwenyewe hakuonekana. Leo amepatikana, mtu kaja hapa, nimemuuliza mwanzo mwisho ilikuwa lini lini lini, akasema, nikampa, kamuonyesha, akaitambua yeye kwake.
Mtazamaji, ukiona vya elea vimeundwa. DCP Johansen Kahatano ni mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara LATRA, na katika hafla hii anaeleza lengo na chanzo cha kuundwa kwa SACCOS hii.
Na nitamke bayana kwamba mbeba maono wa jambo hili ni CPA Habib Suluo. Yeye ndiye aliyenituma mkoani Kilimanjaro baada ya kupokea ripoti kutoka kamati ya usalama barabarani ya mkoa ikiainisha changamoto za bodaboda ndani ya mkoa huu. Kwa hiyo alinituma akasema kakae nao pamoja na mapendekezo yao ambao kutoka kwenye ripoti yao, lakini mimi wazo langu ni kuwaunganisha vijana hawa wa bodaboda. Na akaniambia misingi ya kuwaunganisha wao: moja, tunakwenda kuwawezesha; pili, kuwafanya wajisimamie wenyewe. Kwa hiyo ndio misingi ya inayoongoza hizi jitihada. Kwa safari tunaanza nao, sitaki kurudia, leo tumefikia hatua hii. Niwapongeze kamati kwanza, wadau wote, viongozi wa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumekuwa naye kwenye safari hii, viongozi wa chama na jeshi la polisi na kadhalika.
Sasa mimi nitoe tu rai kwa ndugu zangu hawa wana KIBABOT. Hatua tulofikia ni kubwa. Amesema mwenyekiti hapa amehudhurishwa mara ngapi kitaifa. Kwa hiyo jamii inaona kwamba mwelekeo ndio mwelekeo sahihi kwa kundi hili. Kwa hiyo kwanza taasisi hii ya KIBABOT tuilinde, tuitunze kwa wivu mkubwa sana. Baba Askofu pale tunaanza aliongea swala amani na upendo. Kwa hiyo tusiruhusu amani ikapotea ndani ya taasisi.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, LATRA tumefanikiwa kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS. Wasafirishaji wamepata mwamko wa kukata leseni za usafirishaji. Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya.
Mtazamaji, wakala anayepewa jukumu la kutoa leseni za LATRA kwa wanachama wake anapaswa kufuata masharti gani haswa? CPS Ruo anatueleza.
Ili uwe wakala unatakiwa ulete maombi LATRA. Utaleta maombi ukaambatisha nakala ya leseni yako ya shughuli unazofanya kama ni biashara. Kama huna utaomba leseni, yuko kwenye biashara, biashara unayofanya. Kama ni kampuni, umekuja kama kampuni, biashara yako ni nini? Alafu utaleta nakala ya umiliki wa ofisi au makubaliano ya pango. Wewe unakaa wapi? Anwani yako ni wapi? Utasema tuko mtaa huu, namba fulani, nyumba namba fulani. Tupe mkataba wa hapo unapokaa. Lazima uwe na mkataba ili tujue kweli hiyo anwani unayotupa ni sahihi. Cheti cha namba ya usajili wa mlipa kodi, TIN, Taxpayer Identification Number. Hii hata mtu mwenyewe binafsi huwa anakuwa nayo. Siku hizi huwezi kuwa na leseni hata ya udereva bila kuwa na TIN. Kwa hiyo TIN ni kitu muhimu sana, ni utambulisho wa mlipa kodi, kwa sababu hii kazi yetu, mifumo yetu inazungumza pia na mifumo ya TRA. Utakuwa na nakala ya kitambulisho cha uraia kwa mtu binafsi pia, NIDA. Ukiwa na NIDA inakusaidia kupata taarifa zako, au cheti cha usajili wa kampuni kwa ajili ya makampuni zile, kama ni BRELA, umesajiliwa BRELA, tunataka hicho cheti. Lakini lazima tuletee mpango wako wa biashara ya uwakala, business plan, yani business proposal yako ile ya kuwa wakala, agency business plan. Na mwisho, kitu muhimu tunakihitaji, uwe umemalizana na TRA, huna historia ya kudaiwa kodi. Tunapata ile cheti ambacho cha karibuni, tax clearance certificate. Popote ukienda, hiyo ni sheria. Hata kwenye sheria ya leseni nataka usiwe na madeni ya kodi. Ukishaleta maombi na viambatanisho hivi, itahakikiwa na maafisa wetu. Wakiridhika, utapewa control number ya kulipa ile application form ni 50,000, alafu ile ada ya kwako ya wakala ni shilingi 200,000. Utapewa control number kama umekidhi vigezo, unakwenda kulipa. Hatuchukui cash, unalipa kwa njia ya mfumo. Sasa ukishakuwa wakala una majukumu, na haya ni muhimu kuwajua. Hata wengine ambao mmekuwa huko ni wanachama, mjue huyu wakala ana majukumu. Kwanza atakuwa anatoa na kuhuisha leseni. Tofauti na ile jukumu la LATRA, kazi ambayo tumemkasimisha ni kutoa na kuhuisha, haruhusiwi kufuta. Umeelewana? Kule nilisema majukumu ya LATRA ni kutoa, kuhuisha na kufuta. Wakala kazi yake ni kutoa na kuhuisha. Anatakiwa kuhakikisha na kuona kama kile chombo anachokipa leseni kimekidhi viwango au vigezo vya kupewa leseni. Kwa hiyo kama kuna nyaraka za kuambatisha, kuna nyaraka zile za traffic, VIR, Vehicle Inspection Reports, Labda hicho kiambatisho cha NIDA, bima, labda na ile leseni. Hivi vyote unatakiwa uhakikishe vimekamilika. Kuhakikisha watendaji wanaotoa huduma wamepata mafunzo. Huwezi kuwa wakala wa LATRA bila kupata mafunzo, kwa sababu kuwa wakala wetu hufanyi mwenyewe. Kwanza tunakupa mfumo wetu wa kompyuta, una login, tunakupa password, unatoa leseni kwenye mfumo. Kwa hiyo lazima upate mafunzo ya kutumia mfumo wetu wa kutoa leseni ili tuje kukuwekea kwenye kompyuta yako. Na huo mfumo uzuri wake, hata ukiwa nyumbani unaweza kutumia kwenye simu, ukautumia ukatoa huduma ukiwa na simu yako. Kwa hiyo lazima upate mafunzo. Lakini kingine, uwe na uwezo wa kuwachapishia wadau wako au wateja wako wa leseni. Sasa hivi leseni tumeweka kwenye mfumo, unaweza ukachapisha mwenyewe.
Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA,
Mtazamaji, wahenga walinena chereko chereko na mwenye mwana. Wadau ambao ni wanachama wa chama hiki cha KIBABOT walikuwa na nini cha kueleza kuhusiana na juhudi hii kubwa iliyofanyika?
Siku ya leo imekuwa ni yenye thamani kubwa sana kwenye maisha yetu sisi, hasa maafisa usafirishaji mkoa wa Kilimanjaro, kwani leo tumekwenda kukabidhiwa rasmi cheti cha uwakala wa utoaji wa leseni za bodaboda na bajaji. Hili ni jambo ambalo limekuwa na tija kubwa sana kwetu. Niwapongeze viongozi wangu wa taasisi ya LATRA chini ya mkurugenzi mkuu ndugu yetu Suluo, lakini pia mzee wetu Katano na inchaji wa LATRA mkoa ndugu yangu Paul Nyelo. Tunamshukuru sana kwa usimamizi uliotukuka, lakini pia kwa kazi nzuri aliyoifanya pamoja nasi kuanzia mwanzo wa mchakato huu mpaka hapa tulipofikia leo.
Hafla ya leo naweza nikasema kwetu limekuwa ni tukio kubwa sana, na tukio hili sisi kwetu limeingia katika historia kubwa sana katika kutuheshimisha. Nachoweza kusema ni kitu kimoja, kwamba tukio hili limeonyesha mwanga kwa vijana hawa wa bajaji na bodaboda, na kwa staili hii mimi naizungumza, tukio hili limekuwa ni la Kilimanjaro, lakini linatanuka linakwenda kuwa la kitaifa. Kwa hiyo watu leo walipokee kwamba ni maandalizi ya tukio hili kwenda kuwa la kitaifa.
Mtazamaji, kwa kuwa kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, kipindi cha Usafiri na Maendeleo kwa siku ya leo ndio kinatia nanga namna hiyo. Tulikuwa hapa mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi na hafla yetu ya utoaji cheti cha uwakala wa kutoa leseni za LATRA kwa wanachama wa chama cha akiba na mikopo cha KIBABOT ndio imefanyika namna hiyo, na tumepata kuwasikia wadau mbalimbali jinsi walivyochukua nafasi yao. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata, bila kusahau kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii na tovuti yetu kama zinavyoonekana katika runinga yako. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki, jina langu ni Salum Pasi na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata na nikuage kwa heri.
pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya
Kuna ndugu yangu, kuna mambo changanya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi. Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri